Wakala wa majengo nchini TBA umesema licha ya changamoto unazokumbana nazo utaendelea kuwaondoa kwenye nyumba zao wadaiwa wote sugu mpaka watakapokamilisha malipo yao au kutoa nafasi kwa wapangaji wengine watakaofuata taratibu za malipo kikamilifu. Hayo yamesemwa jijini Dar es Salaam na mtendaji mkuu wa TBA Elius Mwakalinga baada ya zoezi la kufanya usafi katika nyumba zilizoko chini ya ofisi yake, zoezi lililofanywa na wafanyakazi wote katika kilele cha maadhimisho ya wiki ya utumishi wa umma nchini. Hii hapa ni taarifa mwandishi wetu Elisha Elia.
Kilele cha wiki ya utumishi wa umma kimeadhimishwa kwa namna tofauti na ofisi mbalimbali hapa nchini, ambapo wafanyakazi wa wakala wa majengo nchini TBA wameamua kuadhimisha siku hiyo kwa kufanya usafi kwenye majengo yao, kama anavyofafanua mtendaji mkuu wake Elius Mwakalinga.
Sio kwamba ni leo tu, leo ni kwa sababu ni siku ya utumishi. Huwa tunakuja Jumamosi, wakati mwingine tunafanya kazi kama hizi.
Baada ya ufafanuzi huo, nikamuuliza zoezi la kukusanya madeni ya wakala huo toka kwa wadaiwa sugu limefikia wapi?
Limeenda kiasi si vizuri sana, na ndio maana utaona wiki hii tumekazana sasa, tumewatoa hapa Dar es Salaam, watu wanaendelea hivi tunavyoongea wanatolewa nje. Dodoma tumeshatoa watu kwenye nyumba karibu 27. Mwanza bahati mbaya liliingiliwa na nani, kuna kiongozi nani, kuna mtumishi mmoja aligeuka kuanza kuwapiga watumishi wetu na kina Yono, lakini kwa sababu watu wetu tumewaelekeza kwamba sisi hatuendi kwenye vita, tunaenda kuchukua haki yetu, hawakureact.
Awali baadhi ya wafanyakazi nao wakaeleza jinsi walivyopokea zoezi la ufanyaji usafi kwenye nyumba wanazozisimamia.
Hili zoezi halijatekelezwa tu Mikocheni tu pekee. Hili zoezi imetekelezwa na mikoa yote ya Tanzania ambazo TBA inahusika na ujenzi wa hizo nyumba. Kwa hiyo tunafanya usafi, tunahakikisha mazingira yanakuwa safi, na sio tu kwa ajili ya nyumba za viongozi tu, pia tunahusika kufanya usafi kwa ajili ya nyumba nyingine za wakazi wa kawaida.
Zoezi hili kwa kweli mimi nimelipenda sana na inatakiwa liwe endelevu, lisiwe kwa mwaka, yani hata kama miezi 6 hivi, kwa mwaka angalau hata mara mbili tutafanya zoezi kama hili la usafi wa mazingira.
Eneo likiwa hata na nyumba nzuri lakini ilikuwa chafu, thamani yake inashuka. Kwa hiyo kwa zoezi hili naona kwamba tumefanya kitu cha maana, tumeonyesha jinsi gani wakala wa majengo tunajali maeneo yetu na kuweka katika mazingira ya kuvutia.
Mimi ni Elisha Elia, TBC, Dar es Salaam.
Taasisi